New generation ya klabu ya Yanga ndio hiyo, madoido madamdamu yote yanapatikana hapa, na tunakwenda kuzungumza kuhusu matamu yote ya klabu ya Yanga, hususan kipindi hichi ambako tayari dirisha dogo la usajili limefungwa na tayari vyuma vimeingia kwa wananchi. Umemtaja nani?
Joseph Guede.
Kabla hujamtaja brother, kabla hujamtaja, sisi tuna kitu kimoja tunacheza.
Watu
Wananchi tunaumwa, Yanga yetu isipocheza, tumemisi kuwaona Maxi na Pacome Zouzoua, aucho kupiga danadana mbele kuitanguliza, Aziz Ki kuwafinya na goli kutumbukiza.
Omezuzwa Liza.
Tushamisi, tushamisi, Yanga inacheza lini?
Yanga nimemisi sana
Lini? Lini Yanga inacheza?
bwana hapo hapo kwenye kionjo wanasema striker mpya ni mzigo mmeagiza online mpaka leo na ambao hujafika.
Hatuna amani.
kaka, jini la magoli
Hajafika.
Anaitwaje Godi?
Joseph Guede.
Mwite Joe Magoli kama wanavyomuita.
Joseph Guede.
Sio tunaambia ni forward kweli kweli, limejaza limejazia, linafunga sana magoli, linajua kutupia.
Joe Magoli.
Umwite Joe Magoli, alisha kufunga hat-trick akiwa vyumba vya kubadilishia nguo.
Chuma hiko.
Bwana anafika lini huyo?
Chuma kitaingia hivi karibuni kwa sababu viongozi wetu kwa namna ambavyo usajili umepita, haukupita ule usajili kwamba labda chuma kinakuja kusinya hapa. Mambo yametumika ya kielektroniki zaidi, yani ya akili. Ushamalizana naye, ushamuona mtu ni mtu kweli kweli, na ndio maana nikawaambia mara zote ambazo Young Africans wanafanya usajili sio rahisi sana nyie kugundua nani amesajiliwa na Yanga. Hapa hapa labda mnaweza mkagundua kwa sababu Shekhani huko Zanzibar akishasikia kwamba anahitajika na Yanga atatoa matangazo kijijini kwao, kila mtu ajue. Lakini hawa wakubwa ambao huwa tunawafuata kwenye mataifa ya watu ni ngumu, kwa sababu unaongea naye, unaweza ukamwambia jambo na akatulia nalo, na ukakuta tu siku sisi tumemaliza usajili wetu, picha zimekamilika, alafu mwamba unakutana naye Tanzania kwenye peji za Yanga. Hiyo ndio Yanga ya kimataifa. Kwa hiyo Guede yuko huko, kwanza anapasha misuli vizuri, asiku anatua hapa Bongo. Wiki mbili hizi viongozi wetu wametuahidi tutakuwa na friend game kama mbili hivi. Tunaweza tukapiga mechi ya kwanza na JKU Chamazi, na kuna timu nyingine bado wanamalizana nayo viongozi. Wakimalizana nayo, nadhani Guede mtakutana naye kwenye hizo game za kirafiki mbili. Na ndo mtajua kwa nini tumeleta mtambo wa magoli. Chuma.
Sauti mbili kwa Joseph Guede.
Hapo unajua anaongea kama Jaiva yule. Jaiva, Jaiva.
Guede, Guede. Na linafunga, linafunga liangali linafunga.
Hatari, yani anafunga macho, anafunga.
Anafunga.
Huyo ni Guede. Kwa hiyo balaa litakuwa zito ndani ya wiki mbili hizi baada ya mashindano ya AFCON kumalizika.
Na kwa mahitaji ya klabu ya Yanga kimataifa, unafikiri sasa Joseph ataweza kubeba mzigo wenu ambao mnatamani kuona Yanga ikifunga magoli mengi na kuelekea nusu finali, robo finali klabu bingwa barani Afrika?
Kaka, hili ni dirisha dogo la usajili na Young Africans kwenye maboresho yetu tumefanya maboresho ya uhakika kwa nafasi zote, kwa sababu unapotaka kuboresha huwezi kutoa wachezaji 10, si 7, 8. Unaboresha unatoa kidogo, wawili watatu. Yani hapo ndo umeboresha. Kuweka wachezaji watatu ni wengi kweli kweli, ndo umemaliza maboresho. Lakini kwenye dirisha dogo ukimwona mtu asajili wachezaji 9, 8, huyu ana matatizo. Yani muangalie mara mbili mara mbili. Na ndio maana kwetu utaona tumemtoa Ducapel Moloko, tumemleta Augustine Okrah. Kuna utofauti, unaona haya ni maboresho. Ducapel dribble, kasi, maamuzi kwenye finishing ni tofauti na Augustine Okrah. Kuna nafasi ameachwa. Lakini ukienda kwa Shekhani kwa kumtoa kwa mkopo yule ambaye ameenda Coastal Union Crispin Ngushi, unaona ni maboresho. Shekhani midfield, shoot power, shoot on target, umri, maamuzi alionayo ni mengi, ni sahihi kumzidi Crispin Ngushi. Kwa hiyo hayo ni maboresho. Sehemu ya tatu na ya mwisho ni Joseph Guede kwa kumuondoa Hafiz Konkoni. Mnaona namna ambavyo hayo ni maboresho. Lakini kwa wenzetu upande wa pili, hata ukiwatizama wale madunduka yale sio maboresho, yani wao wameanza usajili upya. Yani usajili wa dirisha kubwa wameuleta kwenye dirisha dogo. Na hapo hapo sio kwenye kuboresha, yani wameenda kutindua na kuharibu kuiharibu ile timu. Kwa sababu huwezi kuniambia unamuondoa mtu kama Jean Otos Baleke namba 2 kwa ubora kwenye ufungaji nyuma ya Aziz Ki. Msimu uliomalizika alimaliza nyuma Fiston Kalala Mayele. Alienda alimpindua pindua jali alikazana na Mayele mpaka tukanasema huyu akianza msimu wake na striker kama Fiston Kalala Mayele atamletea upinzani. Lakini wamemuondoa Ni maana wameenda kuharibu pale, ndo madunduko wameenda kufanya udunduka wao.
Unamtoa Jenerali
Wameenda kumtoa Jenerali Moses Phiri, wameenda kuleta kimbaumbau.
D Voice wamemleta.
Kile kimbaumbau.
Yule ni D Voice. D Voice. Si unaona nywele zile?
Sasa unaenda kumleta mtu aje acheze mpira, kumbe mtu anaimba imba kwao huko.
Eti mambo gani?
Unatuletea sisi hapa.
Nani anaimba?
Si ule mchezaji wao yule anaitwa Michael nani sijui.
Si yule D Voice wa Simba. Huyo D Voice.
Anaitwa nani?
Maana kwamba yule ni
D Voice.
Wewe unanizaulisha mpaka jina.
Hamna mtu. Ndio anaitwa hivyo hivyo alivyosema Fumau. D Voice hivyo hivyo.
Yule ni D Voice.
Sasa wale wameboresha, wameenda kuharibu. Timu yao wameiharibu, wameiharibu, wameiharibu. Na ndo pale nadharia ya udunduka viongozi wao wanapofanya udunduka wa kutosha ndo tunapouona. Kwa hiyo si kwetu tunashangilia kwa sababu wananchi tumepungua kilo wiki mbili hizi kwa sababu Yanga iko kwenye mechi. Yaani unaona kabisa hata mimi jezi imeanza kuachia. Yaani mechi hakuna ya Yanga. Unaangalia timu ya taifa, tunaomba Mungu tu, lakini ukienda yani timu pekee ambayo inaweza kukuletea furaha nchini ni Yanga tu.
Only.
Yani only Yanga ndo kidogo ukiangalia, yani unasema hapa naenda kuenjoy football ya nchi.
Ndio maana godi. Ndio maana nasemaje Yanga isipocheza tunaumwa. Kwenye kimwagizo tunasema tushamisi tushamisi Yanga inacheza lini, au sio?
Yaani tunaumwa kweli. Lalini
Tunasema wananchi tunaumwa Yanga yetu isipocheza, tumemisi kuwaona Maxi na Pacome Zouzoua, tumemisi kuwaona Maxi na Pacome Zouzoua, aucho kupiga dana dana mbele kuitanguliza, Aziz Ki kuwa finya finya magoli kutumbuki, tushamisi tushamisi Yanga inacheza lini?
komezuzwa na komezuzwa, embuliza tumbukiza uichamisi Yanga inacheza lini?
Godi, kwa wachezaji wenu wa klabu Yanga ambao anacheza kule Ivory Coast, unaonaje kina Diarra na wengine kina nani Kennedy Musonda? Yeah.
Kaka, kwanza niwaambie ile ndio tofauti ya quality yetu sisi na timu zingine.
Aziz Ki.
Ukubwa wa klabu ni kuwa na wachezaji wakubwa ambao wana uwezo wa kwenda kucheza kwenye mashindano makubwa. Ukubwa wetu sio muonekana kwenye AFCON. Tumepeleka wachezaji wengi kuliko timu nyingine yoyote, na wachezaji wenyewe sio wameenda kukaa benchi, wameenda wanacheza, wanatumika kwa dakika zote 90. Ukijumlisha dakika ambazo amecheza Djigui Diarra Skin Protector mpaka sasa hivi kwenye mechi mbili ameruhusu goli moja. Djigui Diarra Skin Protector, nenda kwa Stephane Aziz Ki, kacheza mechi zote mbili kwa kiwango kikubwa, performance nzuri, na bado unaona advantage ya wachezaji wengine kuonekana kiwanjani. Kwa mfano, naweza nikakutolea mfano mdogo wa Pacome kukosekana kiwanjani. Kukosekana kwa Pacome, kukosekana kwa Yao Yao Kouassi ndio kumwafanya Ivory Coast wafanyaje, washindwe kufanya vizuri kwenye mashindano ya AFCON mwaka huu. Kwa hiyo mimi nikiona kwa viwango ambavyo wachezaji wetu mpaka sasa hivi wanavionyesha kiwanjani, so far tunaonyesha ule ukubwa wetu, yani ule ukubwa kabisa wa Young Africans. Ukubwa lazima uwe na wachezaji wakubwa, so unazungumzia ukubwa alafu mchezaji wako aonekane kiwanjani. Kennedy Musonda ameona mechi na Yanga na nani na I mean na national team ya Tanzania, ameingia sabu kiwango kikubwa, na watu wanaona namna ambavyo wachezaji wa Yanga wanaonyesha viwango kwenye mashindano ya AFCON. Hile ndo maana ukubwa, na ninakuhakikishia kwenye mashindano ya AFCON mchezaji wa Yanga yupo atakayecheza finali, yupo.
Kuna swali moja liko mtaani, nataka nao unisaidie kwamba watu wanamweka kwenye daraja la Bacca, kwamba ni Bacca ni beki ambaye kwenye mashindano ya AFCON anaweza kuingia kikosi chochote kilicho pale. Nataka wewe uniambie kama ni kweli na kwenye namna gani unamtazama Bacca anaweza kuingia kwenye vikosi kwenye eneo la ubora.
Sema mengi sana kuhusiana na Ibrahim Bacca, top top player ambaye anacheza kwenye ligi yetu, ni mzawa aliyekamilika kwa 100%. Huo ndio ukweli na ndio uhalisia. Anayetaka akubali, asiyetaka aende akabaki na mawazo yake, labda na mawazo tofauti. Lakini Ibrahim Bacca sio tu kwenye AFCON, anaingia kwenye kikosi chochote cha World Cup, chochote. Wale mabingwa wa dunia Argentina, umeona, lakini bado hawana beki levels za Ibrahim Bacca.
Za Ibrahim Bacca
Napokuambia Bacca ni top player, nazungumzia kwenye klasi ya dunia, world class player. Ibrahim Bacca ni world class player. Mimi nimewaona kina Sergio Ramos, nimewaona kina Nemanja Vidic, kina Rio Ferdinand, kina John Terry, hata hawa sasa hivi hawa kina Maguire hawa ndo uchafu kabisa, yani hawa yani Maguire ingia hata mara milioni kwa Ibrahim Bacca. Yani huo ni ukweli na ndio uhalisia. Ila kwa sababu watu hawataki kukubali, kwa sababu Ibrahim Bacca Mtanzania, katokea visiwani vya Zanzibar, lakini huo ndio ukweli.
katokea visiwa vya Zanzibar vya karafuu kule.
Kwa Bacca anaingia Kikosi cha Ivory Coast.
Sio Ivory Coast tu.
Dunia kikosi chochote.
Nimekwambia ni world class player.
Pale kwa Messi anaingia pale.
Pale kwenye kikosi cha Argentina pale. Pale anakaa Ibrahim Bacca, anatoa mtu anaingia yeye pale na watu wanacheza na timu haifungwi.
Anamtoa mtu anakaa ndani.
Ibrahim Bacca hapa unapoona hapa timu zinafungwa fungwa zinaruhusu magoli. Kuna watu wanafanya makosa mengi zaidi. Unaelewa maana ya makosa mengi zaidi? Ndio maana timu inafanyaje? Inaruhusu mabao. Lakini watu wangepunguza makosa hata kwa 30% tu, wakabaki na makosa ya 70%. Ibrahim Bacca yale makosa yao ya 70% ana clear. Ana clear. Fuatilieni mechi za national team, fuatilieni mechi za Young Africans, mtagundua kwamba Ibrahim Bacca ana clear makosa mengi ya wenzie. Kuanzia kwenye eneo la kiungo anaficha makosa ya viungo, anaficha makosa ya double center half ambaye ana double nine. Kwa hiyo ni beki wa viwango vya dunia. Japo hawa wengine waliopo tumewazoea wana viwango vile vya Kitanzania. Bacca ana viwango vya Kiamerika Kusini kwenye double la center half.
Pale nataka kusemaje? Lakini nataka kuniambia kwa hata vilabu vyote vya dunia anaingia.
Bacca anacheza Manchester United. Ibrahim Bacca anacheza Real Madrid.
Anacheza Man City.
Ibrahim Bacca anacheza Man City. Ibrahim Bacca anacheza Liverpool.
Anacheza Leicester. Anacheza Chelsea.
Si unaelewa?
Chelsea ndo anacheza kabisa.
Kwa mfano Manchester, tuongeni uongo tuuteme pembeni, eh?
Kwa Bacca lazima hata Simba pale.
Tuongeeni ule ukweli wa Mwenyezi Mungu. Kwa mfano Harry Maguire ana nini cha kumzidi Ibrahim Bacca?
Hakuna.
Tofauti na uzaliwa wa Uingereza au kazaliwa Zanzibar. Eh?
Kabisa.
Na bado huyo Harry Maguire anacheza national team ya Uingereza. Anaitwa kwenye kikosi cha national team ya Uingereza. Bacca angekuwa Mwingereza anacheza yule. Acheni masiala. Ibrahim Bacca apewe heshima yake.
Kwa hiyo bado tumalize bana. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kwa performance ambayo unaona kule Ivory Coast, Diarra tuseme anamkaribia Onana au ana
Yaani Diarra kwenye mashindano ya AFCON, nazungumza leo mbele ya miaka mashindano ya AFCON,
ni mashindano haya.
Tutegemee kipa bora, maliza tu.
Diarra tegemeeni ya kipa bora.
Basi.
Si wamemnyima tu ile tuzo ya ile ya mwaka, wamemnyima kwa sababu ya kuchukua fakti, huyu anacheza Ulaya, sio anashindana na nini na nini.
Sijui afanya nini.
Lakini kwenye mashindano ya AFCON Mali inacheza semi final, Mali itaenda kucheza finali.
Tegemee.
Mali tegemeeni Diarra anachukua tuzo ya golikipa bora wa mashindano ya AFCON msimu huu. Mashindano haya 2023. Djigui Diarra. Sasa nyinyi si mnataka golikipa aina gani kwenye dunia?
Zaidi ya Onana yule.
Unaona ule utakataka uchafu wewe mpaka watu wanataka kumkimbiza kwenye magari. Wewe ushamuona Diarra?
Na Onana sasa hivi, subiri, Godi.
Diarra shabiki gani kamfuata kwenye gari ampige? Onana leo anataka kupigwa kule.
Onana sasa hivi anachoangalia. Onana anachoangalia sasa hivi anaingia YouTube, anachukua mifumo yote anayotumia Djigui Diarra.
Kwanza uzalendo ana ya Diarra.
Diarra anarukaje, akienda kusave anasevuje, akiwa face to face na mtu anafanyaje? Yaani kwa hiyo
Magolikipa sasa hivi AFCON kwa shakula 4, wengine wanakula 3, wengine wamekula 3, wengine wamekula 4.
only Djigui Diarra kala goli ngapi?
Moja tu tena mechi mbili na bado ana clean sheet. Nyinyi nani?
Tulia, screen protector.
Nani anataka kusema nini?
Na anacheza klabu gani?
Young Africans, Young Africans, Young Africans.
Klabu gani? Klabu gani? Makao makuu yake yapo wapi?
Jangwani pale.
Na hapa tupo.
Na hapa ipo.